Hapo kujeni, hapo kujeni. Haya, tukatoka. Kutoka kufika kwa kona hivi, si mnajua kwa maplot hivi, siku na mavilabu huko kando kando. Haya, tukakimbishwa. Huyo mzee anatetemeka hivi, ni kitu thinashara hivyo, hata kuja kucha vizuri, kuko na baridi. He, kufika hapo, kujeni muone kama huyu ni mama yenu. Nilikuta mama. Shalom. Hallelujah. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yeshua atukuzwe. Msinisalimie hivi. Yeshua ni mwema. Asante. I'm happy. Let me first say nimeokoka, nampenda Yeshua Masihi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimempatia maisha yangu ili aweze kuniokoa, na najua ako na uwezo wa kufanya hivyo. Ni mambo mengi ambayo Yeshua amenifanyia na nikajua kwamba yeye ni jemedari. Nimejua kwamba he is the King of Kings. Nimejua kwamba Yeshua Masihi ndiye ambaye Elohim amempatia mamlaka ya hapa duniani na mamlaka ya kuokoa binadamu. That's why I'm happy today. Nasema ni asanti kwa Elohim kuniwezesha nipate kumjua Yeshua Masihi. Pia niko na shukrani mingi kwa siku ya leo. I'm happy today because of you people na wakati huu. Nina shukrani mingi kwake Elohim kwa sababu ametupatia nafasi hii ya kuwa hapa. Sio nguvu zetu, sio pesa zetu ama wakati wetu, lakini kenye kinafanya tuko hapa ni mapenzi ya Baba wetu, ni upendo wake huo wa milele na milele. Ni sijui nita explain namna gani, loving kindness ya Elohim kwa kweli ni kubwa kwetu, na ukiwa hapo you are a blessed, ni favor, ni Elohim amekupatia, na niko na shukrani mingi kwa hilo jambo. Mtashukuru pamoja nami. Asante, Baba yetu wa mbinguni aweze kuwabariki. Niko na shukrani zingine kwa Central na Central Region kwa sababu wametualika hapa. Mimi nimetoka North Rift na nasema ni asante. Pastor Mureithi, umekuwa pamoja nasi, umetualika vizuri, pia na Patrick Ngathere, Pastor Munge na the whole board. Na pia ningeshukuru hata youth officials ambao ni wa Central. It is honor. Yeah, we tuna have an experience ambayo ningeomba Baba yetu wa mbinguni, wale malaika wanaandikaga matendo ya binadamu waweze kuandika kitendo chenu na waweze kukikumbuka wakati Yesu Masihi atarudi. Thank you so much. Thank you for your cooperation na vile mmetualika ni mahali pazuri. Ni nasema ni shukrani na muweze kubarikiwa na Baba yetu wa mbinguni sana. Asanti. Pia ninaweza kuwa na shukrani mingi. Ni kwanza nijitaje jina, mimi ni Bernard Maina Njuguna kutoka Mukinyai. My local church is Mukinyai Molo. Na my pastor is John Njuguna. Na walitupatia salamu zenu wakati kwa tunakuja pamoja na my wife. Na mimi ni mzee, niko na watoto. Unaweza niita pia Baba Njoroge ako hapa. Unaweza niita Baba Blessings ako hapa. Niko pia na watoto wengine hapa ambao tulikuja nao kutoka Mukinyai, na I'm happy and I love them. Ninawapenda sana na I say I love them from the deepest of my heart. Thank you. Sasa ningependa asanti. Tumekuwa na muda mzuri sana na tangu nilipoingia hapa kikao cha kwanza, the theme, kitu ya kwanza the theme ilinifurahisha sana. Theme ilinifurahisha kwa kitu kimoja, to draw nigh to the Lord. Tumkaribie Baba wetu, naye in return atatukaribia. Nani anapiga the first step? Shalom. Who is constant here? Si ni Elohim. Sisi ndio tunastahili kufanya nini? To draw nigh to the Lord. Na hilo jambo likanifurahisha sana, na nikaona ni kwamba binadamu ambaye hataweza kuingia katika ufalme wa mbinguni hatakuwa na lawama, hatakuwa na Kitu ya kujitetea hata kuwa wewe. Sisi tumepatiwa kila kitu na umeambiwa tumkaribie Baba yetu wa mbinguni, naye atakukaribia. Yule mwenye aliyekuumba atakukaribia ukisha mkaribia. Just is you to move ahead and to have a choice. Nataka kumkaribia Elohim. And that's why we can tunaweza soma hapa, moving closer to Messiah in a digital world. I want to move closer to Messiah. Kila mtu aseme hivyo. I want to move closer to Messiah. Thank you. And I can repeat again. Elohim nisaidie. I want to move closer to Messiah. Hiyo theme ni mzuri na Baba yetu wa mbinguni aibariki sana. Na ukiwa umeketi hapo, jiulize, do you want to move closer to Messiah? In every aspect of your life, in everything that is done to you, kwa maisha yako, ni mpango gani umeamua kumove closer to your life, to Messiah? Kwa kazi yako ni jambo gani? Nataka wakati tutapiga gate siku ya mwisho, uwe umejiambia ni nini nimeamua ambao itafanya ni move closer kwa Messiah. Na ni wakati nilikuwa nafikiria hayo mambo, nilikuwa naona okay, there's consequences. Tukimove closer to Yeshua tutapata nini? Yeah? Blessings, asanti. Nini ingine? Peace of mind, thank you. Nini ingine? Nini ingine?
Victory.
Victory. Thank you, Pastor. Another one, victory. Kama ningekuwa na bodi na chokaa ningeandika hizo mambo. They are wonderful. Blessings. Hiyo ingine umesema ni peace of mind. Then victory. Cheki faida. Ona faida hapo, ona furaha. Another thing, nyingi tuambie kitu kingine.
The joy of salvation.
Yeah.
Furaha ya wokovu.
The furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu. Ona haya mambo venye yanapelekana. Blessings, peace of mind, victory na furaha ya wokovu. That's wonderful. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Na kama Yeshua angekujaga tuambie, ukiingia kwangu na kupatia 1 billion. Kama Pastor Muriithi angekuwaga hapa, tuko pale kwa gate. Wale watakuja semina na wapatia pesa mkitoka. Niambie kama si pesa ile furaha. Ai, kila mtu akiwa na pesa huwa anaenjoy bwana. Ni kweli. Tunaweza tuseme ukweli, si ndio? Eh. Hiyo ni ukweli. Tuseme ukweli. Pesa inakuwa na joto, unasikia hata iko na victory yake. Unaona wewe ni mkonga. Unaona uko sawa, juu uko na pesa. But what is this Yeshua is offering to you when you move closer to him? Yeshua alisema yeye alikuja hapa duniani na akawacha the footprints zenye tunastahili kufuata. Na hizo tukizipata, tukizifuata, hakika hayo mambo yenye mmetaja mtayapata. Ukipata 1 billion saa hii, umeambiwa ati kuja kwa Yeshua na utapata 1 billion shilling. Pastor Muriithi, utaget hizo vitu zenye tumezitaja?
Yor?
Utaweza pata hizo vitu zenye tumezitaja, utapata na utakuwa na peace of mind.
Ukiwa na Yeshua utapata peace of mind, utapata assurance, uko na blessings.
Ehe. Ehe. Yeah.
Wamesema peace of mind, kuna victory, joy of salvation, hata riches za kiroho, kuongozwa na Roho Mtakatifu, hata afya.
Yeah. Yeah. Ehe. Ehe. Yeah. Na afya, vitu mingi.
Yes, because hautaweza kuwa involved na mambo ambayo yatakuletea mashida ya mwili.
Okay.
So kuna hata neno linasema kujiamulia Yeshua na kutosheka na kile ulicho nacho ni utajiri uliotosha.
Yeah. Eh. Eh. Ehe. It's great gain. Then that's what we preach Yeshua. That's why we preach Yeshua. And that's why we say that Yeshua is the only savior of the world. The Prince of Peace.
The King of Kings. Yeye ni Bwana wa mabwana, na Yahshua Masihi ndiye ako na ufunguo wa uzima wa milele. Ukimkaribia, you have eternity in yourself. Wakati unamtaja Yahshua ni Mwokozi wangu, you thank to some extent from that way unaanza kupata uzima wa milele na inaanza kudevelop ndani yako. Wewe, you are not eligible to death. Death cannot do anything to you. Unaondolewa madhara ya kifo. Kwa sababu kitu ya gani? Hata ukilala wakati huu, Yahshua Masihi utafufuka wakati atakaporudi na utapata uzima wa milele, na death ni yeye ataipeleka na ni yeye ataichoma. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Yahshua Masihi ndiye mambo yote. That's why anasema hata ukipatiwa pesa, hata upatiwe nini, hautapata hizo vitu zote. Only moving closer to the Lord you'll get, ndio utapata kile kitu kenye mwanadamu huwa anahitaji. Halo? Situpa, tuko sawa hapo? Na tunaambiwa to move closer to the Lord. Na tukaambiwa mambo mengi sana. Nakumbuka Mugushi ali explain sana. Tumefundishwa mambo mengi mazuri sana wakati tulikuwa hapa. Tukafundishwa prophecy. Prophecy inatupeleka karibu tena na Baba wetu ili tujue nyakati venye zinaendelea. Tukarudi tukatoka hapo, tukafundishwa nini? Yeah? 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 Siwasikii. Siwasikii bado. Yeah? Mental health. Venye utajichunga akili zako ziwe zikinini? Zinaweza mtumikia Baba wetu. Note venye utajichunga. Hii semina ujue hiyo wakati wote ulibuy this time, hilo jambo likae ndani yako. Ulifundishwa ujue prophecy. Juu prophecy, usipojua prophecy, you not move closer to Yahshua. Ameandika Revelation, ni alipatia hiyo John Revelation. Kwa sababu gani? Anataka move closer to him. That's why una need to know nini? Prophecy. Mental health nao tukaambiwa namna gani? Ukiwa na fikira mbaya hauwezi kumkaribia Baba wetu mbinguni. Saa hii unaweza fanya dhambi useme ulikuwa na stress, ulikuwa na mental health, ulikuwa na akili timamu. You need to be allowed. Hautaepuka laana. You will be damnable. Utakuwa condemned kwa sababu ulifanya dhambi. Hakuna siku pahali pako na mwanya ya kusema hawa akili yao ilikuwa punguani ama alikuwa na mental illness, that's why alifanya dhambi. Hapana. Ni kumaanisha namna gani? Uchunge mental health yako sana. Hiyo itakusaidia umove closer to Messiah. I have another thing tena ambayo tulisema mambo ya finance and literacy. Finance literacy na digital literacy ambayo tulifundishwa jana. Pia ujue pesa is the evil thing. Hiyo ndio inakufanya umove away from the Lord. Lakini ukiitumia vizuri, you will be closer to Messiah. You have to know these things zenye tulifundishwa. To know how to move closer to Messiah through your finance. Ni kumaanisha nini? If you mismanage your money, your income, then you move away to the Lord. First point, tukaambiwa toa fungu la kumi, you will be closer to Messiah. The next thing, manage pesa yako vizuri. Kwa sababu gani? Tukafundishwa hao yote and I enjoy it kabisa. Tukafundishwa tena spiritual growth, tukae tukikua ndani ya Baba wetu. Tukafundishwa tena mambo hiyo lesson nyingine ya social life. Chunga mienendo yako, wale watu ambao una ndio nini wasidhuru this, wasikufanye you go away to Messiah. And I like it. Na hiyo mafundisho niliona huyo mwanayuthi akitekeleza hayo, kwa kweli atampata Yahshua Masihi, na kwa kweli ataingia katika uzima wa milele. Kuna hili jambo lingine nilikuwa najiuliza, if those things zinatu move closer to the Lord, What are the things that can make you go away to the Lord? Siku nane. If there's drawing nigh to the Lord, then kuna venye unaweza move away to the Lord. Yahshua, kuna mambo mengi ambayo yanaweza mfanye mtu aende mbali na Baba wetu. Na is there any consequences? Ukienda mbali na Elohim ama if you move away to Messiah, utafurahia? What are the consequences? Si mtu anaambiwa watu wenye wananunua sigara wanaenda wanasema inakuwa imeandikwa hapo ati smoking cigarette is harmful to your health, but they go to buy it. Ni kwa nini? Juu bado wako na mwili, juu bado wako na pesa za kununua. Hata binadamu ni hivi. Wewe wakati unaambiwa move closer to Yahshua, then you will find yourself tukitoka pale kwa geti tena matendo yetu yanafanya tena tunaenda mbali na nani? Na Yahshua Masihi. Is there any danger? Kuna example. Nani atatupatia example moja ya mtu mwenye alimove away to the Lord? Juu ya time, kuna Jonah. Jonah aliambiwa namna gani? Aende Tarshishi, aende Nineve akawahubiria wa? Lakini alifanya nini? Eh? Akaenda Tarshishi. Ni kwa nini?
Kwa kutotii.
Ni kutotii. Na hilo ni jambo moja niliona linaweza fanya tukose kwenda kwa nini? To move away from the Lord. The Lord. Kutotii. Asante sana Pastor. Elohim akubariki. Kuna jambo hilo na inatokana na nini? Ignorance. Ignorance. Mambo tu ni kawaida. Hata nikienda Tarshishi kuna jambo. Si wacha niende Tarshishi. Tena Elohim siatume mtu mwingine. That's what the minds of people are. Na unakuta mtu ana ignore. Si ni kawaida tu. Si hata kuna watu wengine hapa kwa dunia, si bado tu wana move na maisha yao. Kumbuka Baba wetu wa mbinguni. Kuna sababu yenye alifanya akakuchagua akakupeleka katika hii nyumba. Haleluya. Kuna sababu. Don't ignore him. Don't ever ignore his word. Usikae jaribu. There's a danger. There's a danger for you. Usikaone useme una ignore. Wacha si hata watu wa SDA ni watu si bado wako wanaendeleaga. Wewe una ignore. Unaambiwa na wazee wa kanisa usifanye hivi na hivi. Una ignore. Si hata kanisa zingine hawafanyagi hivyo. Una ignore. Ignorance. It's danger. Na hiyo ndio ilifanyia Jonah aende Tarshishi. What came to him? Hata nyinyi mnajua. Watu wakiwa pale, nilikuwa nasoma hiyo story ya Jonah. Wakiwa pale ndani ya meli, Jonah alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajificha. Na when the tempest came, na nini kakuja? Dhoruba. Jonah anajifunika. Wale watu wengine wanang'ang'ana na nini pale, na yeye anajifunika. That's why there's danger in ignoring Yeshua. Wakati unamuignore, unaendelea na mambo za world. Wakati unamuignore, wewe unasema leo mimi sitaenda church, wacha nipumzike nilale. Unamuignore. Wakati unaona unamkasirikia brother yako na sister yako, unasema sitamsamehea na sitamuongelesha. You ignoring Yeshua Messiah. There's danger in it. Na nini itakumeza? Nini itakumeza? The whale. Utajipata ndani ya the whale. Jambo lingine niliona, naona linafanyaga watu, hiyo ni ignorance. Kuna jambo lingine linaitwa murmurings, kulalamika. Kwani mimi tu, si lazima niende leo.
Wewe una ignorance inakujaga inaleta murmuring kama wana wale wa Israeli. Elohim akikasirika na wao na akawaacha. Akasema ninyi hamtafika Kanaani. Kuanzia miaka 20 kwenda mbele. Kwa nini? They murmured. Unajihate, unaanza kusema mbona Mungu aliniumba hivi? Mbona saa yote mimi natafuta kazi sipati? You want to blame the Lord Yeshua. Mbona kuko hivi na hivi, najaribu hii njia siwezi. Una start kumurmur. Elohim ana hate hiyo kabisa, and he will move away to you if you murmur. Na wacha niseme siku ya leo, be happy with your life. Philippians 4 verse 4. Sitaki kusoma maandiko, utajisomea kitabu ya Jona uone mambo yenye ilimfuata. Inside the whale, 3 days and 3 nights. Hapo kuna joto. Elohim ukimwacha analetaka punishment kwako, punishment kali. There is danger in moving away to Messiah. Hiyo ndio message niko nayo kwenu. Please, nyinyi ni wanayouth wenzangu, watoto wangu, nawapenda. Usikae fikiria kuwa na ignorance. Una ignore, tunasema ni mambo ya kawaida. Leo si lazima niende church. Unaambiwa na wazee, hii sio fiti, Masihi astahili kukaa hivi. Una ignore tu. Si unaona watu wa wengine wa watu wanafanya hivyo tu na bado maisha yao inaendelea. Na kuambia utaenda miaka mingi, utajipata unaramba chini, utajipata ndani ya samaki, utakuwa ukiwa ndani yako, ndani ya samaki, utajaribu kutoka huko. It is easy. Jona hakuenda hata distance mrefu, alifikiria atafika Tarshish, hata alifika? Hakufika. Ni kwa sababu gani? Moving away to Messiah. Na wakati nilikuwa naangalia haya mambo, nilikuwa naangalia hata kwa maisha yangu, na kuna mambo mengi ambayo ningetaka kutaja, lakini because of time sitaweza. Ningepatiana tu ka example kidogo. Murmuring ni kitu kibaya, na Elohim amenifundisha murmuring. Murmuring ni kitu kibaya na kunungunika. Na ningependa kusema hivi, ndio tuache haya mambo na tuweze kuyashinda. Omba sana, usikuwe na prayerless nights na evenings. Be and prayerless evenings and mornings. Na kila siku kuwe be thankful to the Lord because of your life, na usiignore mambo ya church na mambo ya kanisa, na uache conflicts na your elders. Nisomewe andiko moja peke yake la First Peter 5 verse 5.
First Peter 5 verse 5.
Yeah.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Elohim huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Aha. Aha. Mstari wa 6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Elohim ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Aha. Aha. Na verse 7 mwisho.
Huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Casting all your care upon him, for he careth for you. Thank you. Nasema aje? For he careth for you. Hiyo ndio kudraw nigh to Yeshua. Mambo yote umwachie. Live your life. Wachana na kusema wewe. Sema I am doing this because of Yeshua. Masomo yenye unasoma, soma kwa sababu ya Yeshua Masihi. Kazi utakayofanya, fanya kwa sababu ya Yeshua Masihi. Mpatie, mwambie this is not my work Yeshua, let me do it for you. Soma haya masomo, si yangu, ni kwa sababu nataka kulihubiri neno lako. Ukiombea jambo, yote yafanye Kwa maisha yako. Tupatie example mzuri kama ya Daniel na mambo haya yote. Na nashukuru sana. Na nasema ya kwamba nilikuwa nataka kupatiana hiyo ya bonfire experience kidogo, lakini sijui kama unaweza niongezea dakika moja. Asante. Na nilikuwa nataka kupatia maisha yangu. Naweza kupatia maisha yangu kidogo kwa ufupi, haraka sana. Mimi nilizaliwa kwa slum za Nakuru, mahali Ponda Mali huko Bondeni, hizo area watu wenye wanazijua. Sasa my mother walikuwa wamekosana na my dad na alikuwa anaishi yani kwa muda mrefu nilikuwa naona conflicts, hata nikigrow naona conflicts, wanakaa wanawachana. Na my mama alikuwa anauza nguo town Nakuru na alikuwa anakujia Gikomba. Nikiwa class 3, there's one, no, kuna kitu kimoja kili happen kwa maisha yangu na ambayo mimi najua Yeshua ni jemedari ya hakuna aliye kama Yeshua Masihi, na nitawaambia hilo jambo ni kwamba wakati nilikuwa mdogo, mama yangu alikuwa anasema ameenda Nairobi kuendea nguo Gikomba usiku jioni. Sasa niko na watoto hapa na najua sijai wapatia hiyo story, maybe watashangaa sana, baba ametoa wapi hii story, lakini it's a real life story. Sasa nilikuwa na venye na grow najua hivyo. Siku moja akaenda, na hiyo usiku nikasumbuka sana, tukawachwa na maid na my young brother, tuko wawili. Sasa asubuhi nikasikia mlango pum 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 pum. Huyo neighbor alikuwa anaitwa Kezia. Pum pum pum, Kezia, fungua mlango. Na kulikuwa na neighbor sasa ndio wakanini, tukashangaa ni nini? Si ni kijana, hapo kujeni, hapo kujeni. Haya, tukatoka. Kutoka kufika kwa kona hivi, si mnajua kwa maplot hivi, siku na mavilabu huko kando kando. Haya, tukakimbishwa. Huyo mzee anatetemeka hivi, ni kitu biashara hivyo, hata kuja kucha vizuri, kuko na baridi. He, kufika hapo, kujeni muone kama huyu ni mama yenu. Nilikuta na mama yangu there dead. Huyo mzee alinikosea kwa maisha yangu, lakini sio neno. Ile picha niliona, niliishi kurelate my life. Niliishi, ndio nilikuwa class 3, lakini I saw my mother dead. Na to make the matter worse, alikuwa raped. Hiyo picha ilikuwa painful, and I'm happy to say that Yeshua is the Lord. Niliishi kusema one day one time nitatafuta the right of my mother. And Yeshua amenifundisha kuforgive. Yeshua is the life. Yeshua is everything. Na hilo jambo linisumbua ujana wangu sana. Nikachukuliwa na my uncle ambaye watoto wangu wanajua ni my dad. Hata saa hii ukiwauliza, huyo ndio alinileta kwa kanisa. Lakini ile picha haikuisha ndani yangu. Umeelewa? Ile picha haikuisha ndani yangu. Na nikakuwa mkubwa. Mama yangu akanipeleka secondary. Thanks to him. Nikapata B. Mama yangu akakuja akasema, nikaitwa university siku hiyo, na akaniambia, unajua nini? Kulikuwa na shida tu pale tu, Nikilelewa kulikuwa na shida between my mother, between my aunt sasa, huyo mwenye analea, juu najua mimi si mtoto yake. So unaona, sasa kulikuwa na conflict hapo kadha wa kadha. Akasema siwezi kukupeleka university ama college. Kamuuliza kwa nini? Najua sasa nilikuwa namuita tu baba. Akasema hata brother yako wako wacha hata yeye mfikishe form 4, wewe songa. Nikamshukuru na nikasema Elohim kubariki. Hiyo sio issue. Lakini nikaanza nikiwa hapo, nikiwa secondary, ile picha ya mama yangu ilikuwa inanisumbua. Nikakuwa vizuri kwa kanisa, lakini hiyo nini, nikaanza kujiuliza, why did you Lord let me see the picture? Why? Hapana. I want the right of my mother. I guided with God. Kwa nini ukaniumba unifanyie hivi? The more I murmured, the more Elohim alienda mbali na mimi. Juu ya kuteta tu, juu ya kuuliza Elohim, kwa nini uliniumba? I want the right of my mother. Nikasema nitaamua siku moja nitafute pesa and I will revenge the life of my mother. Nini hiyo nimefanya? Nani analeta hiyo picha ya mama yangu ndani yangu? It's nature. Nani ana love ya mama yake? Nani? Si kila mtu. Hata saa hii ukiwa mzee ukute mama yako anapata kitu, lazima utarespond. It's your parent. Hilo jambo nilikuwa nafanya nikienda kanisa, sisikii kitu. Nakumbuka ile picha. Inanisumbua, natoka. Gradually, due to murmurings na kuguide with God, nikaanza kutoka. Nikasema siku moja nitatafuta hata kama ni Alshababu niingie, nitoke, niweze kulipisha kifo cha mamangu. Lakini there's a conqueror somewhere. Nilijiuliza nitatoa hiyo picha namna gani kwangu. Siku moja nikaanza kumtafuta Masihi. There's a Lord in heaven. There's a Lord in heaven. Kile kitu kenye unastahili unaona kama hakiwezekani, Yeshua anakiweza. Wakati nilitubu dhambi zangu na nikabatizwa hivi, I became a new creature. Nikasahau ati nilikuwa na mama aliuliwa. I'm a new one. I no longer live my life again. I am not Maina wa 10 then. I'm Maina wa Yeshua. Thank you.
Makofi, makofi, makofi.
One word, learn to forgive. Hiyo ndio Yeshua amenifundisha. Alinifundisha hata saa hii nikiletewa wenye waliua mama yangu, I forgive them. Sitawahi revenge. Life ya nani? Forgiveness ndio Yeshua alitupatia. Hiyo ndio kitu yenye nilifundishwa. Asante sana.
Baba yetu wa mbinguni apewe sifa. Yes. Learn to, yes, na mtu aseme nimekusamehe lakini sitasahau. Let's forgive and Baba yetu wa mbinguni apewe sifa and we will be blessed. Kwa hivyo in a nutshell.